Habari za wakati huu, natumai hamjambo, na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Na kukubali kusamehewa adhabu ya kufukuzwa wanachama kutoka kwa waliokuwa wana CCM wanne.
Wana CCM wanne wasamehewa na kurejeshewa wanachama wao, wengine wakaripiwa.
Kuweza kuhudumia wale ambao uhamiaji walioingia nchini.
Nchi zinazopokea wahamiaji zatakiwa kuzingatia utu wakati wa kuwahifadhi wahamaji.
Bunge la Afrika Mashariki laendelea na vikao Arusha. Ukata wa fedha na ushiriki wa Burundi vyamulikwa.
Na siku za uchaguzi mkuu wa DRC zahesabika, wasiwasi wajitokeza kutokana na ripoti za mauaji. Sana. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kauli moja kimewasamehe wanachama wake wanne na kuwarejeshea wanachama wao, huku wengine wakipewa karipio kali na wapo waliowekwa chini ya uangalizi ikiwa ni maazimio yao baada ya kuridhishwa na mwenendo wao. Wanachama hao wamesamehewa kupitia kikao kilichofanyika Ikulu Dar es Salaam na kuongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Dr. John Magufuli, ambacho pamoja na mambo mengine kilipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Temaluge Kasuga anatuarifu.
Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM wakiwa wamekusanyika Ikulu siku moja baada ya kufanyika kwa mkutano wa kamati kuu, ambapo mwenyekiti wa chama akafungua kikao kwa kueleza masuala waliyoyashughulikia.
Madai ya walimu tumeshalipa mengi, hasa yale ambayo yalikuwa madai halali, madai ya wafanyakazi wengine, madeni tuliyokuwa tunadaiwa kwenye pension fund yalikuwa yamefikia trilioni 3 wakati tumeingia, sasa zimebaki bilioni 200 na kitu. Mengine yote tumelipa. Tunaendelea kupitia madeni ya wasupplier, wale ambao walikuwa na madai halali ndio tunahangaika nayo. Madai hewa nayo yalikuwepo mengi.
Ndani ya kikao hiki, wanachama wanne waliofukuzwa chama wakapata nafasi ya kuomba msamaha kwa makosa walioyatenda, lengo likiwa ni kuomba ridhaa ya kurejeshwa chamani. Majibu ya maombi yao yanatangazwa na katibu mkuu wa chama CCM Dr. Bashiru Ali alipokutana na waandishi wa habari ofisi ndogo za chama Lumumba jijini Dar es Salaam na kueleza hatua dhidi ya wanachama wengine.
Kwa kauli moja, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepokea maombi na kukubali kusamehewa adhabu ya kufukuzwa wanachama kutoka kwa waliokuwa wana CCM wanne ambao walitenda makosa hayo wakiwa wenyeviti wa CCM ngazi ya mikoa na wilaya. Waliosamehewa na kurejeshewa wanachama ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni ndugu Ramadhan Rashid Madabida aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Wa pili ni ndugu Erasto Izengo Kwirasa aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga. Wa tatu ndugu Christopher Mwita Sanya aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara. Na wa nne ni ndugu Salum Kondo Madege aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kauli moja imeamua kumweka katika uangalizi aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa ndugu Jessica Mwambatavangu ambaye ameomba kurejeshewa wanachama wa CCM baada ya kufukuzwa kwa makosa ya kimaadili. Imetoa adhabu ya karipio kwa mwanachama wa CCM ndugu Hasnain Murji kutoka mkoa wa Mtwara kutokana na kukabiliwa na makosa ya kimaadili.
Aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, Ramadhani Madabida, ambaye naye alifukuzwa, akapata nafasi ya kuzungumza baada ya kupewa msamaha na wajumbe wa NEC.
Shukuru sana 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 mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ameonyesha qualities za kiongozi. Kiongozi yoyote ni lazima awe tayari kusikiliza pande zote. Kiongozi mzuri ni yule ambaye ni msamehevu.
Kikao cha NEC pia kimempitisha Abdalla Mtolea kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Temeke katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Januari 19. Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kuwarejesha kundini baadhi ya wanachama wake waliofukuzwa kutokana na kwenda kinyume cha katiba ya chama hicho kutokana na kukengeuka kwa kutenda iliyotafsiriwa walikuwa wanataka kukihujumu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya uchaguzi mkuu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya wasiwasi wa usalama imetanda huku kukiripotiwa mauaji katika harakati za kampeni za wagombea wa upinzani. Ijumaa, serikali nchini humo kupitia msemaji wake Lambert Mende aliwashutumu upande wa upinzani kwa kuleta fujo, huku akiwaahidi wananchi kwamba serikali imechukua tahadhari zote kuhakikisha ulinzi nchini humo unaimarishwa vyema wakati huu wa kampeni na hasa wakati wa upigaji kura. Nurdin Seleman na taarifa kamili.
Kampeni zingali zikiendelea DRC, ambapo mke wa Rais Kabila Olive Lembe Kabila ameonekana akizunguka na mgombea ambaye ni chaguo la Rais Kabila Emmanuel Ramazani Shadary katika maeneo mbalimbali nchini humo, huku wagombea wengine nao wakiendelea kuuza sera zao. Lakini hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa jamii ya watu wa Kongo wakihofu machafuko katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi Disemba 23. Alhamisi ya wiki iliyopita, kijana mmoja aliuawa kupigwa risasi maeneo ya Kasai, wakati ambapo Felix Tshisekedi wa Mulumba kutoka chama UDPS akiwa katika mkutano wake na wafuasi wake. Mbali na kijana huyo, wafuasi watano wa upinzani walipotiwa kufa kwa kupigwa risasi pia wakiwa wamekusanyika kumpokea mgombea wao Martin Fayulu akiwa katika mkutano wake huko kusini mashariki. Katika mkutano wa balozi zilizopo nchini humo za Marekani, Kanada, Uingereza na Switzerland katika jiji la Kinshasa, walionya vitendo hivyo vinavyoendelea katika kipindi hiki cha kampeni. Ijumaa ya wiki hii ndipo tena wagombea hao watatu watarejea tena katika jiji la Kinshasa, ambapo wananchi wengi wanahisi huenda ikatokea fujo zaidi na pengine kusababisha vifo vingine, licha serikali kujiweka imara kupambana na hali hiyo ili kuendeleza utulivu. Uchaguzi unatarajia kufanywa tarehe 23 ya mwezi huu, ambao raia wa Kongo watatumia haki yao ya kikatiba kumchagua mrithi wa rais wa sasa Joseph Kabila wa Kabange, ambaye amekuwepo madarakani kwa muda sasa, huku hivi sasa akitajwa kumpenyeza mgombea Ramazan Shadary kama kivuli chake.
Ni taarifa ya Nurdin Selemani. Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limeendelea na vikao vyake makao makuu ya jumuiya Arusha, huku masuala ya ukosefu wa fedha pamoja na ushiriki wa Burundi yakiangaziwa zaidi. Burundi inatuhumiwa na baadhi ya wabunge misimamo yake inazorotesha mtangamano ndani ya jumuiya, huku suala la kuvuja mitandaoni kwa barua walizokuwa wakiandikiana Rais wa Uganda Yoweri Museveni na Pierre Nkurunziza wa Burundi likiibuliwa. Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Ni katika wakati ambao sasa spika wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka nchini Rwanda, Mheshimiwa Martin Ngoga anafikisha mwaka mmoja akiwa ofisini akiongoza chombo hiki cha kutunga sheria ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kwa hivi sasa bunge linaendelea hapa na watakuwa hapa kwa siku tatu katika makao makuu ya jumuiya jijini Arusha. Masuala mbalimbali yanajadiliwa hapa, lakini kubwa ni bado misigano ikiendelea kuwako baina ya nchi na Nchi miongoni mwa nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ambalo limeibuka hivi sasa ni nchi ya Uganda kuituhumu nchi ya Burundi kuzuia baadhi ya maafisa wake kuingia nchini humo na kuendelea kuzua vuguvugu la sintofahamu katika nchi hizi za ukanda wa Afrika Mashariki.
Sakata mojawapo lililoibuka ndani ya kikao cha bunge ni hoja ya mbunge wa EALA kutoka Uganda, Mheshimiwa George Odongo, kuhusu hatua ya maafisa wa Burundi kuwazuia maskauti wa upande wa Uganda kuingia nchini humo siku kadhaa zilizopita. Hata hivyo, mwongozo wa spika kuhusu suala hilo ni kwamba sasa linaachwa kwa baraza la mawaziri wa jumuiya kuketi na kuona kile kilichojitokeza kwenye sakata hilo.
We are going to break off and go home and send our staff to go back home when they are not even able to buy food for their children.
Jambo jingine ni kuhusu ukata. Mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Uganda, Mheshimiwa Susan Nakawuki, yeye ameibuka na suala la ukosefu wa fedha ndani ya jumuiya, kwamba unawaacha wabunge na watendaji kuwa kwenye kipindi kigumu kutokana na kukosa mishahara. Kuhusu kuvuja kwa barua za viongozi wakuu wa nchi, baadhi ya wabunge wanasema suala hilo linapaswa kuchunguzwa kwa umakini mkubwa.
Sijawahi kuona barua ya mkuu wa nchi inavuja na inaingia kwenye mitandao ya jamii. Sasa hapa kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba labda kuna nidhamu kidogo imepungua au kuna mambo yamefanyika makusudi kufanya hujuma.
Juzi tumetoka Burundi kwa games ya parliamentary games, nilikuwako mimi mwenyewe. Unaona iko East Africa spirit yake iko. Mabunge wote kutoka walikuwako. Kuna shida, lakini ile si shida ya kufanya sisi hatuko pamoja.
Swala la kujiuliza hapa ni ipi hatma ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kipindi kijacho? Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Leo dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya uhamaji, nchi zinazopokea wahamiaji zimeshauriwa kuzingatia utu katika njia sahihi za kuwahifadhi wahamiaji wanaoingia kwenye nchi hizo. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazopokea wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali na kuwahifadhi katika kambi za wakimbizi ambazo mpaka sasa wakimbizi 320,000 wamehifadhiwa katika kambi tatu zilizopo Kigoma, huku idadi kubwa ya wakimbizi hao ni Warundi na Wakongo. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni siku ya kimataifa ya wahamaji duniani ambao huadhimishwa kila mwaka Disemba 18. Hapa Tanzania maadhimisho haya yameongozwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Hamadi Masauni katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambaye amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo inapokea wahamaji tofauti kutoka mataifa mbalimbali, huku wengi wao kutokana na machafuko ya kisiasa yanayotokea katika mataifa yao. Lakini kutokana na kuridhia mikataba ya Umoja wa Mataifa, Tanzania inatekeleza jukumu la kuwapokea wahamiaji hao.
Tutumia nafasi hii kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa kuweza kuwahudumia wale ambao uhamiaji walioingia nchini kwa maana ya wakimbizi, hususan katika kambi zetu za wakimbizi zilizopo nchini, huku tukitilia mkazo muhimu wa wakimbizi hao hasa kipindi hiki ambapo nchi zao zimekuwa salama, na kuwasisitiza kurudi katika nchi zao ili waweze kuendelea na shughuli za maisha katika nchi yao. Maana sababu ya kupokea wakimbizi inatokana na changamoto ambazo kwa sasa hivi tunaamini kabisa changamoto hizi za kiusalama katika nchi zao zimeendelea kutengamaa, na hivyo hakuna sababu ya wao kuendelea kubaki katika nchi yetu.
Kwa kutambua umuhimu wa nafasi ya wageni wanaoingia nchini kwa madhumuni mbalimbali, Idara ya Uhamiaji imekuwa ikiwapatia vibali vya muda mfupi visivyozidi siku 90 kwa wale wanaokuja kwa ajili ya matembezi au utalii au kazi za muda mfupi.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa idara ya huduma za wakimbizi amesema kwa sasa wanaandaa andiko kwa wakimbizi waliopo nchini tangu mwaka 1972.
Wao ikiwezekana, serikali ikiridhia, wapewe suluhisho la kudumu. Ukichanganya na wale ambao hawakupata fursa ya kupata suluhisho la kudumu mwaka 2009 na 2010, pamoja na wale wanaoishi kwenye vijiji vya mkoa wa Kigoma, Wako takriban 52,000 hivi ambao sasa hivi tunaandaa ripoti na andiko tutakalopeleka kwenye mamlaka husika ya serikali ili na wao wapewe suluhisho la kudumu.
Katika siku ya kimataifa ya uhamiaji, tufuate njia iliyowekwa na azimio hili la ulimwengu ili uhamiaji unufaishe watu wote.
Mwaka huu maadhimisho hayo yamebebwa na kauli mbiu isemayo uhamaji unaozingatia utu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Ili siku hii maalum sana kimataifa, tumemwalika hapa mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa Godwin Gondwe. Karibu sana.
Asante Ivona.
Tunaangalia sasa, waziri anasisitiza waitwe wahamaji na si wahamiaji. Pengine kuna sababu nzuri zaidi nyuma yake, lakini kwa nini unadhani tatizo la uhamiaji limekuwa kubwa sana ulimwenguni?
Sababu Ivona ziko nyingi, ziko nyingi sana, na kutokana na kubadilika vile vile kwa siasa za ulimwengu, kubadilika kwa mifumo ambayo iko kwenye nchi mbalimbali, kwa sababu hawa wahamaji wanakuwa na sababu zao ambazo zinaweza kuwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kubwa wana exercise haki yao, kwa sababu wewe ni raia wa Tanzania, lakini vile vile ni raia wa ulimwengu. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni haki yako kikatiba na haki yako kwa mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo wana exercise hiyo. Panapotokea shida kutoka kwenye eneo moja, kwa nature ya binadamu lazima utafute sehemu ambayo ina unafuu.
Katika kuzingatia hiyo hiyo mikataba ya kimataifa, lakini mbona tunashuhudiwa mataifa haya makubwa ambayo hawa wahamaji wanakoelekea wakizuiwa kwa namna moja ama nyingine?
Inaonekana kwamba kuna changamoto kwa sababu wahamaji wengi wanatoka kwenye hali ambayo ni tofauti na kule. Sasa mnapokwenda kwenye nchi nyingine mnakuta kuna tamaduni zao ambazo zipo. Sasa historia inaonyesha kwamba wahamiaji wamekuwa moja ya sababu ya kubadilisha tamaduni za nchi husika. Lakini vile vile matukio makubwa ya uhalifu ambayo yanashatokea kwenye nchi zilizoendelea yanahusishanishwa sana na watu ambao wamehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuwazuia hawa watu ambao mikataba ya kimataifa inawalinda inakuwa ni changamoto kwa zile nchi. Ndio maana wanajitahidi kuzuia wale watu kwenda ili wasije wakaharibu tamaduni zao, lakini vile vile kupunguza rate ya uhalifu ambayo zinatokea pale.
Lakini kuzuia kutasaidia hawa watu kuelewa kule wanakotoka, wanaweza wakarejea na bado wakaipata amani ya kuishi katika maeneo yao, hata kama marais wakijitokeza kama vile ambavyo tulimsikia rais wa Burundi kwamba rudini, mambo ni shwari sasa, wakihakikishiwa vile, bado unadhani hawa watu watakuwa na imani ya kurejea makwao?
Kuhakikisha kwa mdomo sio suluhu. Nadhani suluhu la muda mrefu ni suluhu la kutengeneza mifumo kwenye nchi husika iwe imara. Kwa sababu tunaangalia kwa nini watu watoki kwenye mataifa ambayo watu wanakwenda kuja kwenye mataifa mengine. Ni kwa sababu nchi zile amani ipo, mifumo ipo, well-being ya watu inaonekana pale, uchumi umekua. Kwa hiyo inavutia mtu kuweza kubaki pale. Lakini kwa nini wanatoka kwenye nchi zao? Ni kutokana na sababu za kukosa amani, kukosa. Kwa hiyo mkirekebisha au serikali zikirekebisha hali kama hizo, manake zitakuwa automatically zinaweza kusaidia watu kutoka kwenye maeneo yao kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ni hali tu ya kubadilisha mifumo ambayo ni swala la muda mrefu kidogo.
Wapo sasa hivi ambao wanahusanisha wahamiaji kutoka Ufaransa kuingia katika mataifa mengine ya Ulaya kwa maana ya English Corridor yenyewe wanaita. Unadhani hiyo nayo inachochewa kwa kiwango gani? Kwani wasielekee katika uelekeo mwingine kama ambavyo walikuwa wamezoewa huko nyuma?
Kuna wahamiaji au wahamaji ambao wanahama kwa ideolojia. Kuna watu ambao wanaamini kutoka kwenye eneo moja kwenda sehemu nyingine sio vita peke yake, lakini ideolojia inaweza kumfanya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, unaweza kushangaa kumkuta mtu anatoka Ufaransa anakwenda labda Algeria au anakwenda nchi za Kiarabu. Unawaza huyu anaenda kufanya nini? Utakuta ideolojia yake inamuonesha kwamba hapana, hapa kwangu siwezi ku-exercise haki yangu labda ya kuwa Muislamu au ya kuwa katika uhuru, lakini nikienda kwenye eneo lingine naweza nikafanya. Kwa hiyo hizo kuna movement. Uhamiaji una sababu nyingi hivyo ambazo kuna nyingine ambazo ni positive na nyingine ambazo yani ni chanya na ni hasi. Kwa hiyo ni swala la mjadala ambalo ni la muda mrefu kidogo.
Na ni mpana sana.
Ni mpana sana.
Unadhani sasa hatima yake ni nini? Itafika sehemu kweli tushuhudie duniani hakuna kabisa uhamaji?
Hapana, kwa sababu nature ya binadamu ni lazima ahame. Ni kwamba tu itapungua kiasi, inaweza ikapungua kidogo baadaye, kwa sababu kwenye zama zetu hizi tunaona katika mtindo huu, kwenye zama za mbeleni tutakuja kuona kwenye mtindo mwingine. Kwa kuisha kabisa haiwezekani, kwa sababu ni nature ya binadamu kutoka Sehemu moja kwenda, hawezi kukaa sehemu moja milele, haitakaa itokee.
Lakini angalau sababu vile vichochezi kwa maana ya siasa, machafuko, pengine inaweza ikapungua kwa kiwango.
Inaweza ikabadilisha, lakini sio kwa 100%.
Sasa asante sana, ni mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa Godwin Gondwe.
Mamlaka ya mapato nchini TRA imesema utaratibu wa wafanyabiashara wanaoendesha shughuli zao kupitia mitandao ya kijamii kutakiwa kulipa kodi ni sehemu ya mbinu mbalimbali wanazokusudia kuzitumia kuongeza idadi ya walipa kodi na kuongeza wigo wa mapato ya taifa. Kamishna mkuu wa TRA Charles Kichere amesema ni wajibu wa wafanyabiashara hao kufika ofisi za mamlaka ya mapato nchini wajiandikishe na kuanza kulipa kodi kwa mujibu wa sheria kama wafanyabiashara wengine wote. Hali hiyo imezua wasiwasi miongoni mwa wanaofanya biashara kwa njia hiyo, namna watakavyoweza kuhimili ulipaji kodi hiyo, hasa katika kipindi hiki ambacho kazi za kuajiriwa ni ngumu kwa walio wengi. Pamoja na wasiwasi walionao wafanyabiashara hao, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo kutoka TRA amefafanua namna kodi hiyo itakavyotozwa nilipozungumza naye.
Watu wanaofanya biashara mtandaoni kulipa kodi si swala geni wala sio la ajabu sana. Hii ni biashara kama biashara nyingine yoyote, isipokuwa tu mfumo wa kufanya biashara ndio tofauti. Wapo wale ambao wanafanya biashara za kawaida, tunajua kwamba wana duka, ana ofisi, lakini kutokana na kukua kwa teknolojia watu wengine wakaamua badala ya kuwa na ofisi, badala ya kuwa na duka, basi wewe unakuwa labda na bidhaa zako ziko nyumbani au ziko kwenye godown. Sasa unatangaza biashara zako kwenye mtandao na wale wanaohitaji wanakupigia simu, unawafikishia majumbani kwao au katika ofisi zao. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna biashara ya aina hiyo, kwamba kwa kuwa ni wafanyabiashara kama wengine wote, ni vizuri kwa mujibu wa sheria ni kwamba unatakiwa mfanyabiashara ujitokeze wewe mwenyewe, ujisajili ili uweze kuwa mlipa kodi.
Utaratibu huu utafanyaje kazi, kwa sababu biashara ya mtandaoni inatandawaa dunia nzima?
Utaratibu huu umezingatia wafanyabiashara walioko katika ardhi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba wanafanya biashara zao ndani ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kama anafanya mipaka ya Tanzania maana yake ni kwamba labda namba yake ni ya hapa hapa, sehemu za kudeliver ni hapa hapa. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kwa sababu yeye ni Mtanzania, yuko hapa hapa. Kwa zile biashara za kimataifa, kama umeagiza kitu, chukulia kwa mfano wanaagiza vitabu Amazon, au una spare ya gari unataka kuiagiza Japan ije hapa, itakapofika airport au bandarini, basi taratibu za kiforodha zitachukuliwa pale na kodi husika italipwa.
Mmekwisha anza kutoa elimu kwa hawa ambao wanatumia mfumo huu wa biashara mtandaoni, au kwa kutamka hivi sasa ndio kwamba mtaanza moja kwa moja kutoza hizo kodi kwa wanaofanya biashara mitandaoni?
Utaratibu wa wafanyabiashara wanaofanya biashara mtandaoni kusajiliwa na kulipa kodi umekuwepo, isipokuwa tu labda kulikuwa hakuna mwamko mkubwa. Kwa hivyo kamishona mkuu alivyotoa tamko hilo, ilikuwa ni amsha amsha kufanya watu ambao labda kwa sababu yao nyingine walikuwa hawajui kwamba wanatakiwa kulipa, ili watambue kwamba wanahusika na masuala haya. Kwa hivyo wajitokeze, wajisajili. Na kwa mujibu wa sheria, utaratibu wa kujisajili ni hiari.
Wapi duniani ambapo mfumo huu au utaratibu huu wa kulipa kodi mtandaoni mmeona kwamba umefanikiwa na nyinyi TRA kusema kwamba na sisi okay, Tanzania tunaweza kuendelea nao hivi sasa?
Sasa kutokana na njia za kufanya biashara kubadilika, na wengine kote duniani wanafanya hivyo, kwa sababu sisi hapa vitu hivi ndio vigeni vinakuja kuja kwetu hapa, lakini huko kwingine vimekuwa vikifanyika. Na katika nchi hizi ambazo zimeendelea, ambapo biashara za namna hizi zinafanyika, hakika wenzetu wanalipa kodi, hasa hata wale ambao wanafanya biashara ambazo sio za kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kuna wengine inawezekana biashara za huduma ambazo hakuna bidhaa inayotoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine, bali ni huduma ndiyo inatolewa, na wenyewe wanalipa kodi kwa utaratibu ambao umewekwa na kila sheria ya nchi husika. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio geni sana duniani. Kwa hiyo Tanzania sio jambo jipya sana kwamba tumeanzisha jambo ambalo ni ajabu sana, bali tunafanya kufanyika duniani kote.
Kawaida watu wa TRA au maafisa wa TRA huwafata wafanya biashara hasa wale wadogo wadogo kuweza kujua wanafanya biashara ya kiasi gani ili kuweza kuwakadiria kodi. Kwa mfumo huu Wa biashara mtandaoni, mtatumia utaratibu upi kuhakikisha kwamba mtu analipa kodi inayostahili kutokana na biashara anayoifanya?
Kwa wale ambao wanafanya biashara mtandaoni, tuna katika tamko la kamishna mkuu ni kwamba wanahitajika wajitokeze, waje wajisajili, na endapo hawajajisajili, na sisi tunapita huko kwenye mitandao, namba za simu tunaziona, email tunaziona, WhatsApp tunaziona. Kwa hiyo tutawahimiza ili waje tuzungumze, tuweze kuwasajili wawe rasmi.
Ni Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi kutoka TRA, alipokuwa akizungumza na mwenzangu Charles. Hivi sasa Mohamed Salim yuko hapa kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Naam, hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim, na tukiangalia katika ramani yetu hapa tunaona mtawanyiko wa mvua kwa mwezi huu wa Disemba umeanza kuwa mzuri, kwani maeneo yote ya nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua kwa usiku huu. Hakika ni jambo jema kwa sababu mtawanyiko wa mvua katika msimu huu wa vuli kwa miezi ya Oktoba na Novemba ilikuwa ni ya kusuasua, lakini kwa mwezi wa Disemba ikiwa ni wiki hii ya pili tunaona kabisa kwamba mambo ni mazuri. Tunatarajia pia hali ya bahari kuendelea kuwa shwari kabisa, kwani upepo wa bahari kwa pwani ya kaskazini pamoja na kwa pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na kuifanya hali ya bahari kuwa ni shwari kabisa. Hali ya ziwa Victoria pia tunatarajia kuendelea kuwa shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 25 kwa saa. Maeneo ya pwani ya kaskazini kwa kesho tunatarajia maeneo haya kuwa na hali ya mvua. Hata Dar es Salaam ukiangalia hapa viwango vya joto vinaendelea kuporomoka kwa kasi kwelikweli, ambapo kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 32 na ni Dar es Salaam. Kwa miezi kadhaa kiwango cha juu cha joto kimekuwa ni nyuzi joto 34. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya pia tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, lakini katika ukanda huu tunatarajia vipindi vifupi sana vya jua, kwamba jua litaonekana kwa muda mchache sana katika maeneo ya ukanda huu wa ziwa Victoria. Na kule magharibi mwa nchi yetu tunatarajia maeneo haya pia kuwa kuna hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi ya ukanda huu, huku katika mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora tukitarajia ya kwamba kutakuwa kuna vipindi vifupi vya jua. Lakini katika mkoa wa Rukwa tunatarajia kwamba kutakuwa ni hali ya mvua kwa siku yote ya kesho. Na maeneo ya katikati mwa nchi tunatarajia hali ya mvua, na hapa kuwa makini kidogo, kwani Singida na Dodoma mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya kuwepo kwa vipindi virefu vya mvua kubwa. Hivyo wakazi wa maeneo haya basi wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Maeneo ya nyanda za juu kusini na pia tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, huku pia katika pwani ya kusini tukitarajia hali ya mvua vile vile. Kwa tafsiri ni kwamba maeneo yote ya nchi kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya unyevunyevu na hali ya mvua katika maeneo mengi. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa na ulikuwa nami Mohamed Salim.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe amemwagiza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA kuhakikisha anaimarisha utendaji kazi katika viwanja vyote vya ndege nchini ifikapo Januari mwakani ili kuondokana na malalamiko ya watumiaji wa viwanja hivyo wakiwemo abiria wa ndege. Agizo hilo la Waziri Kamwelwe linatokana na ziara yake ya kukagua shughuli ya viwanja vya ndege vya Songwe mkoani Mbeya na Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, huku akibaini kasoro nyingi za utendaji miongoni mwa wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikilalamikiwa na watumiaji wa viwanja hivyo. Mkurugenzi mkuu wa TAA akimwahidi waziri kuondoa dosari zilizopo katika muda aliyompa.
ATCL, lakini pia na kwenye management ya viwanja, wananchi wanalalamika huduma sio nzuri. Sasa wakilalamika huduma sio nzuri, sisi tuna wajibu kwa kujilinda. Wewe ni mfanyabiashara, mteja lazima umbembeleze. Sasa hivi atakaye mwananchi akilalamika, atakayejibu vibaya huyo ni naye namuondoa. Mimi nimetumia mameseji mengi sana kuhusu hapo, na wanawasema vibaya kwamba hamwezi. Sasa leo nilikupa na zaidi ya wiki mbili, tumezunguka na wewe mwenyewe umeona. Nikamwambia wewe isogelee hiyo unit, hebu weka mkono hivi uone kama kuna baridi. Unakuta hakuna. Ni feni ndio inayozunguka, lakini AC ilishakufa. Sasa nimeagiza, jamani, badilisheni zile, zitoweni, nunueni mpya.
Ni Isack Kamwelwe, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Awali akiwa mkoani Mbeya, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe alikiri kutoridhishwa na utendaji kazi wa baadhi ya watumishi wa shirika la ndege la Tanzania ATCL, hali inayosababisha baadhi ya huduma zao kukosolewa na wateja. Ametoa kauli hiyo alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe na kukagua njia ya kurukia ndege ambayo amesema imejengwa chini ya kiwango. Amesema hatasita kuchukua hatua kwa wafanyakazi wazembe wa ATCL wanaofanya kazi kwa mazoea kuwahudumia abiria.
Na mimi nitaanza kuchukua hatua mmoja baada ya mwingine. Uzembe siutaki. Juzi juzi nilikuwa natoka Mwanza, nimefika Dar es Salaam, tumetua. Tunapita kwenye lonji kule, tunakuta geti limefungwa. Tumekaa dakika 20 wanang'ang'ana kufungua mlango. Kwa hiyo hayo wanayoyasema abiria wetu, wanayoyasema wateja wetu kwenye ATCL, na mimi nakubali kama waziri kwamba ni kweli. Tukosoweni na tutachukua hatua. Na ambaye hatapenda kuchukua hatua, basi huyo mimi sitakuwa naye.
Mhandisi Isack Kamwelwe, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar limesema ulimaji wa karafuu umeimarika kutokana na wananchi kutambua umuhimu wa zao hilo kwa maendeleo ya nchi, na kwa sasa serikali inaweka msisitizo zaidi kuwahamasisha wakulima kuendelea na kilimo hai cha zao hilo na viungo vingine. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mwendeshaji wa ZSTC Said Saif, kama anavyotueleza Ali Isa.
Uchumi wa Zanzibar umeendelea kutegemea sana sekta ya viungo, ambapo zao la karafuu likitajwa kuongoza kwa kiasi kikubwa cha fedha za kigeni na kuifanya sekta hiyo kuchangia asilimia 8.7 ya pato la taifa. Hivi karibuni shirika la biashara la taifa ZSTC limetimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1968. Nimekutana na mkurugenzi mwendeshaji wa shirika hilo akitueleza mikakati yao katika kuimarisha zao la karafuu na mazao mengine ya viungo visiwani humo.
Shirika limeanza juhudi za kuhakikisha kwamba mazao mengine hasa mazao ya viungo nayo yanapatiwa soko. Tumeanza na mazao ya pilipili hoho, mdalasini na pilipili manga pamoja na karafuu zenyewe. Kwa hivyo tumekuwa na mkakati wa kuimarisha mazao hayo zaidi katika ukulima wa wanaita kilimo hayo ni organic farming. Ili kuhakikisha kwamba mazao hayo nayo yanapata thamani na soko zaidi, tulianzisha utaratibu wa kubrand mazao hayo. Kwa hivyo tulianzisha utaratibu wa kubrand mazao hayo, na mwaka juzi 2017 Januari, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alizindua awamu ya kwanza ya kubrand mazao hayo pale Saateni kwenye kituo chetu cha brand, na imekuwa tunakwenda vizuri sana na mazao hayo.
Nini matarajio yenu katika miaka 5 hadi 10 ijayo?
Tuna malengo ya kuwafanya kivituo vya utafiti kufanya tafiti kwamba ni kiasi gani tunaweza tukayaongezea thamani zaidi mazao hayo. Kwa mfano karafuu, je, tunaweza ikaongezea thamani vipi? Badala ya kuuza karafuu kama ni karafuu tu, tunaweza tukaiongezea vipi thamani?
Azam News ikafika katika kituo cha kilimo hai Saateni mjini Unguja.
Kuona jinsi shughuli za kuiongezea thamani mazao hayo zinavyofanyika.
Ikija standard maana tunakuwa tunachanganyisha, tukisafisha tunachanganyisha hii, tunachanganyisha na hizi zilizokuwa zina vichwa na ambazo hazina vichwa. Kama tulikuwa tunasafisha hizi ambazo hapo tunazoona tunasafisha, ambazo tunatia ndani ya mifuko maalum, ndio tunazosafisha hivi.
Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC limeendelea kuziongezea thamani bidhaa ambazo zinazalishwa ikiwemo karafuu na mdalasini na kumfanya mkulima naye aendelee kunufaika na mazao hayo. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Polisi mkoani Kagera imethibitisha kutokea kwa vifo vya watu wawili wapenzi ambao mmoja alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari Nyanshenye aitwaye Karori Domisiani anayedaiwa kujinyonga baada ya kumnyonga mpenzi wake Regina Temu kwa kinachoelezwa ni wivu wa mapenzi. Junior Mwemes ameufuatilia mkasa huo.
Ni katika eneo la mtaa wa Mafumbo, manispaa ya Bukoba, ambapo ndipo yalikuwa makazi ya Mwalimu Karoli Domisiani kabla ya kufanya mauaji hayo na yeye kuamua kujinyonga. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mafumbo naye anaelezea kile alichokishuhudia katika tukio hili.
Ya kwanza ilikuwa ni ya binti ambaye alikuwa amelala karibu na mlango akiwa ana kamba shingoni, spiral, zile kamba zile za spiral ambayo ilikuwa inaonekana imetight kabisa. Ilikuwa imetight shingoni. Lakini upande wa pili alikuwepo kijana ambaye alikuwa amejiegemeza ukutani kwenye dirisha. Baadaye lakini naye alikuwa amefungwa kamba shingoni ambayo ilikuwa imefungwa tena kwa juu ya dirisha. Lakini kitu kilichonishangaza sana ni kwamba alikuwa amesimama.
Kufuatia kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi ameeleza kile na kusababisha mauaji ya watu hao.
Ni kwamba Regina Temu ambaye ni mwanamke wa miaka 29, Mkristo mkazi wa eneo la Kashai, ambaye ni mfanyakazi wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Tanica, alikutwa akiwa ameuawa kwa kunyongwa kwa kutumia tai na mpenzi wake ambaye jina lake limefahamika kwa jina la Karoli Domisian Mkerewe na ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mishenye. Huyu ana umri wa miaka 36, mkazi wa mtaa wa Mafumbo. Baada ya mtuhumiwa kutekeleza mauaji haya, naye alijinyonga pale pale chumbani kwake.
Sasa ni ukimya ambao unatawala katika maeneo haya ambapo nyumba hii walikuwa wakiishi watu ambapo jana wamekutwa wakiwa wamefariki. Kutoka hapa katika eneo la Mafumbo Society iliyopo katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemes wa Azam News.
Shirika la Afya Duniani WHO limewakabidhi waraka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kuwatambua kama ngazi ya tatu, Maturity Level 3, katika ubora wa mifumo ya udhibiti ubora na usalama wa dawa nchini, ambapo Tanzania inakuwa nchi ya kwanza Afrika kupata waraka huo baada ya kukidhi vigezo kwa kufanyiwa tathmini ya kitaalamu. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu alipokea waraka huo, ambapo amesema kwa sasa Tanzania imepiga hatua kubwa kufikia ngazi ya tatu ambayo takriban mataifa 30 yamepata ngazi hiyo duniani. Hivyo bado wanaendelea kuimarisha mifumo hata kufikia ngazi ya 4 ambayo kwa sasa imekuwa ikifikiwa na mataifa makubwa yanayoendelea zaidi.
Hatua hii ambayo imefikiwa na TFDA ikalete matokeo chanya kwenye jamii, hasa kwenye biashara na uwekezaji wa dawa. Kwa hiyo hatua hii maana yake ni kwamba tunaendelea kujiweka katika kupata dawa zilizo bora, dawa zilizo salama na dawa zilizo na ufanisi pale ambapo zitakuwa zimethibitishwa na TFDA. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana kwa mwananchi wa kawaida.
Tumefanya tathmini mbalimbali na taasisi mbalimbali duniani ambazo zinafanya tathmini.
Ya mifumo yetu, na sasa hivi TFDA ni ISO 9001 certified authority, nafahamu mnafahamu hili. Na vile vile maabara yetu ya chakula ni ISO IEC 17025 certified pia, kwa maana inakidhi vigezo vya umahiri katika upimaji wa vyakula. Vile vile maabara yetu ya dawa ni WHO qualified, kwa maana inakidhi vigezo vya uchunguzi wa dawa. Na maabara yetu ya microbiolojia iko katika hatua ya kupata ithibati baada ya kufanyia ukaguzi na WHO ambao uko unaandaliwa.
Adam Fimbo, kaimu mkurugenzi mkuu wa TFDA. Huko Uganda, mdahalo wa kitaifa kati ya raia unatarajiwa kufanyika muda wowote kuanzia sasa, baada ya Rais Yoweri Museveni kutoa baraka zake ufanyike baada ya kuahirishwa mara kadhaa. Mdahalo huo unaandaliwa na viongozi wa dini, unalenga kutoa fursa kwa wananchi kuzungumzia kwa uhuru masuala mbalimbali nchini humo. Kasim Kaira na maelezo zaidi.
Baada ya vuta ni kuvute mara nyingi iliyojengewa kwa sintofahamu, Rais Museveni amekubali mdahalo kitaifa ufanyike.
Upande wa serikali walikuwa wanatazamia kwamba huenda wale wenye wapinzani wa serikali ndio wametutuma tufanye mdahalo huu. Upande wa wapinzani wasema huenda ikawa hii ni
Njama ya rais.
Rais ndio. Ndipo tumesema kwamba mdahalo huu utakuwa ni huru kabisa, sio chini ya serikali.
Rais Museveni alisema hana shida na watu kufanya mjadala maadama katiba haivunjwi. Anasema pia kwamba amekuwa na ndoto ya kuzungumza ana kwa ana na watu walio na sera tofauti hasa kisiasa, na mdahalo huu anatumai utatoa fursa ya kusikilizwa na kusikiliza. Mdahalo unapangwa kuangalia maudhui 8, baadhi yake ikiwa kuzungumzia maadili ya taifa, utofauti ndani ya taifa, masuala ya ardhi na mali asili, masuala ya kihistoria yanayohusisha maeneo tofauti ya nchi na heshima kwa katiba kimaadili.
Ni jambo la heshima, ni jambo la lazima tufurahie, manake tumehangaika karibu miaka mingapi sasa kujaribu kutafuta namna ya kukutanisha mawazo na ili kuonyesha kwamba hili ni jambo zuri kwa taifa. Hakuna ajenda ingine yoyote chini yake, sio kisiasa, sio nini, ni kwa ajili ya uzuri na umoja wa taifa. Kwa hiyo tumefurahi.
Mdahalo kitaifa utahusisha pia mashirika yasiyoegemea serikali na hii ni muhimu. Ni safari ndefu ambayo bila shaka itahitaji sala na dua nyingi, na viongozi wa dini watakuwa muhimu katika safari hii.
Hatimaye mdahalo ambao wengi walikuwa na shaka kwamba utaweza kufanyika ni kama safari yake imeanza siku ya leo, baada ya Rais Museveni mwenyewe kujitokeza na kusema kwamba alikuwa hana shida na watu kujadiliana. Mjadala sasa utaweza kuanza kitaifa ifikapo tarehe 31 Machi mwaka ujao. Basi Waganda wataweza kuanzisha njia ndefu kabisa ya kuzungumzia maswali yote ambayo yanawahusu kwa wakati huu. Hii ni hatua ambayo kwa kweli wengi hawakutazamia, lakini hatimaye imeweza kuanzishwa. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Ikulu Entebbe.
Baraza la Sanaa nchini BASATA limewafungia wasanii wawili wa muziki wa kizazi kipya, Nasib Abdul maarufu Diamond na Raymond Mwakyusa ama Rayvanny, kufanya onyesho lolote ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana kuanzia leo. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na katibu mtendaji wa BASATA Onesmo Kayanda inasema uamuzi huo unatokana na wanamuziki hao kuendelea kuutumia wimbo wao uitwao Mwanza licha ya kupigwa marufuku mwanzoni mwa mwezi uliopita. BASATA imedai wasanii hao wameonyesha dharau na utovu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia sanaa nchini na pia uvunjifu wa maadili uliokithiri unaofanywa na waandaaji wa tamasha la Wasafi 2018 chini ya uongozi wa Diamond. Kutokana na hilo, BASATA imesitisha kibali cha tamasha hilo kwa madai ya ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu katika uendeshaji wake.
Basi imekuwa ni jambo la kawaida kwa baadhi ya wanawake wajane kuyumba kimaisha baada ya kuondokewa na waume zao. Lakini suala hili ni tofauti kwa Esther Mtafya wa mkoani Songwe ambaye anaendesha maisha yake kwa shughuli ya kushona viatu aliyoamua kuifanya ili kuondokana na utegemezi. Rosi Magwe amekutana naye.
Ni jambo la kujivunia sana kuona mwanamama huyu mjane akijishughulisha na shughuli za kushona viatu na kung'arisha, jambo ambalo si rahisi kwa wanawake wengi hapa nchini kuwa na ujasiri wa namna hii. Akizungumza na Azam News, mwanamama huyu anasema sababu kubwa zilizomsukuma kufanya kazi hii ni kifo cha mumewe.
Wateja wakawa wanakuja, nikaanza kublash. Nirudi nyumbani na shilingi 10,000. Na kipindi kile wakati tunablashia 500 hadi 300.
Baada ya kufariki mumewe, mama huyu hakujua aanzie wapi, lakini alipoamua kuianza kazi hii, basi pia changamoto hazikukosekana, ukizingatia hasa wateja wengi ni jinsia ya kiume.
Maana utakuta mtu anakuja na kutongoza, au atasema mimi tukiwa pamoja na wewe nitakuongezea mtaji. Sasa mimi utakuta najifikiria, ataniongeza mtaji kweli? Huyu labda atakuja tu nikunifilisi. Sema tu baba, mi bado ni mke wa mtu. Siwezi kusema eti kwa sababu mimi mume wangu amekufa ndio nianze. Yani kwa mfano utakuta wengine mume wake akifa anatembea na kila aina ya mwanaume.
Ukiachilia mbali msukumo wa yeye kufanya kazi hii pamoja na changamoto anazokumbana nazo, Esther anaeleza manufaa anayoyapata katika kazi yake.
Nasomesha watoto, nalisha watoto, watoto wanavaa, wanakula. Kwa kweli ni jambo ambalo namshukuru Mungu. Sikutegemea kwamba mpaka nitafika wakati huu, lakini mpaka nimefika muda kama huu na wakati huu, namshukuru Mungu.
Mwanamama huyu amekuwa mfano pia kwa wanawake wengine. Ameonyesha njia. Kufiwa mume hakumaanishi kwamba ndio mwisho wa maisha na wala hutakiwi kukata tamaa. Mama huyu anaingiza kipato kupitia kazi yake ya kushona viatu na kung'arisha. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Safi sana mama. Naam, tunamaliza hivi. Kuna ule wimbo ambao ulitokea tokea hivi karibuni, Idibala, ambao unazidi kuleta shida kwa watu ambao uchezaji wake unatakiwa kuna wakati ukifika uanguke. Sasa watu wanaanguka ovyo. Na sasa hivi kama unakwenda saluni kunyoa nywele uwe makini wakati wimbo huo unapigwa.
Walikuwa wanyoani hawa bwana wewe. Ona. Sasa maji yote atawamwagikia.
Basi ukienda kunyoa na wimbo wenyewe ndio huo, nadhani itachukua hata saa 10.
Nishaambia ukipigwa mimi niko kwenye sherehe, sitaki mtu aniguse. Sitodondoka, tasimama wima hivi.
Makubwa haya. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Na kukubali kusamehewa adhabu ya kufukuzwa wanachama kutoka kwa waliokuwa wana CCM wanne.
Wana CCM wanne wasamehewa na kurejeshewa wanachama wao, wengine wakaripiwa.
Kuweza kuwahudumia wale ambao uhamiaji walioingia nchini.
Nchi zinazopokea wahamaji zatakiwa kuzingatia utu wakati wa kuwahifadhi.
Bunge la Afrika Mashariki laendelea na vikao Arusha, ukata wa fedha na ushiriki wa Burundi vyamulikwa.
Na siku za uchaguzi mkuu wa DRC zahesabika, wasiwasi wajitokeza kutokana na ripoti za mauaji. Na basi ndio tunafikia mwisho wa taarifa yetu ya habari. Ulikuwa nami Ivona na mwenzangu hapa
Charles Hilary.
Tunakutakia usiku mwema. Muda mfupi ujao ni Ahmed Abdallah na Mshike Mshike viwanjani. Saa 4 Sultani. Leo.